Karibu sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala ya usui wa uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Leo takuwa naangalia kuhusiana na Afrika kukwama kwenye utumwa mzito wa madeni ambayo tumelazimishwa kuyakopa. Afrika kukwama kwenye utumwa mzito wa madeni ambayo tumelazimishwa kuyakopa. Na waliotulazimisha kuyakopa wanaelewa ni kitu gani hasa wanachokifanya. Ndio maana wametulazimisha tuweze kuyakopa haya madeni, na leo hii Afrika haiwezi kusimama yenyewe kwa sababu ya uzito au kwa sababu ya ugumu na uzito wa madeni tuliyolazimishwa kuyakopa. Tunakopa mikopo World Bank, tunakopa mikopo IMF. Lakini tunapokopa hiyo mikopo tunatakiwa kujua kuwa hawa wanaotukopesha hawana rasilimali hata hii moja, lakini sisi ndio wenye rasilimali. Tuna migodi, tuna madini, tuna vivutio mbalimbali ambavyo vingeweza kutuingizia pesa, alafu then sisi tukaanza kuwakopesha wao. Lakini tunakopa mikopo sisi kwa watu ambao hawana hivyo vyanzo. Hebu niambie, IMF wana migodi wapi? Benki ya Dunia World Bank wana migodi wapi? Wanachimba dhahabu wapi? Lakini utagundua kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia. Kwanza kimsingi, anayekukopesha ndiye anayekutawala. Hili ni jambo la msingi sana kuweza kulijua. Anayekukopesha ndiye anayekutawala. Nitaenda kusoma hapa kwenye Biblia, kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 7. Inasema hivi: tajiri humtawala masikini, naye akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Kwa hiyo wanapokuja kukukopesha wanakupa na masharti kibao. Ndio maana Afrika leo hii, nchi zetu nyingi za Afrika zimekwama kwa sababu ya mikopo ambayo ndio naiongelea hapa. Ndio maana unaona Korea Kaskazini alikataa ushenzi wa mikopo. Yaani Vladimir Putin wakati fulani aliwahi kusema Korea Kaskazini wako tayari kula nyasi, lakini usiwaambie waache kutengeneza silaha za nyuklia, usiwaambie waache kutengeneza silaha zao wanazozitengeneza, na sio kwa hela ya mkopo, no, ni kwa pesa ya kwao wao wenyewe. Kwa hiyo leo hii tunapoenda kuangalia hii kuhusiana na hii mikopo ambayo tunaona namna ambavyo wanatuletea hii mikopo kana kwamba wanatukopesha, lakini ukweli sio kwamba wanatukopesha, ni kile walichokichukua kwetu, na katika kukichukua wakatengeneza faida kubwa, na walivyoitengeneza hiyo faida, hiyo faida ndio wanayoirudisha kwetu kama wanakuja kutukopesha mikopo. Kwa hiyo mnajikuta ni nyinyi wenyewe mnakopa pesa iliyokuwa ya kwenu ninyi wenyewe na kuanza kuwalipa watu wengine. Kwa mfano, nikukumbushe mfano mmoja kuhusiana na ili sakata la mradi wa bandari ya Bagamoyo. Bandari ya Bagamoyo, unaona Mchina masharti aliyokuwa ameyaweka kwamba anahitaji aijenge ile bandari. Kwanza gharama za kutoa, maana pale kuna mchanga, gharama za kutoa ule mchanga ili kupata kina kirefu, hizo gharama zingekuwa ni juu yetu sisi wa Tanzania. Lakini pia Mchina huyu huyu anataka hiyo bandari ikianza kufanya kazi, bandari zile zingine zote zisifanye kazi, ifanye hiyo bandari moja tu, na hata TRA wasikanyage pale miguu yao miaka 33, lakini wakati huo umiliki wa lile eneo miaka 99 ndio watamiliki kwa miaka 99. Okay, kwa sisi tulioko, nani atakuwepo ndani ya hiyo miaka 99? Hebu jiulize, hata mtoto tu mwenyewe anayezaliwa leo hii, na hivi sasa hivi ambavyo sasa watu huwa hatuishi muda mrefu, mtoto anayezaliwa leo hii miaka 99 atakuwepo au miaka 100 atakuwepo kweli? Unakuja kugundua huu ni uhuni. Lakini pointi yangu katika hilo nililotaka kuliongea ni nini? Ni kwamba sio Mchina yeye anatoa hiyo pesa, ni serikali ya Oman ndio ilikuwa inatoa hiyo pesa. Mchina amekaa kama dalali, na Mchina kuweka masharti kwamba miaka 33 sisi tusifanye kazi au bandari zingine zisifanye kazi, na yeye pale TRA wasikusanye kodi miaka 33, alikuwa na maana yake. Maana yake ni hii hapa: mwaka mmoja au mwaka wa pili, ile pesa yote itakuwa imeshapatikana ambayo tuliambiwa tutatakiwa kulipa ile US dollars bilioni 10.
Tunatakiwa kuilipa ile pesa, itakuwa imepatikana, na hiyo pesa ataichukua amrudishie mwenye nayo ambaye ni Oman, alafu wawe wamemalizana, alafu hii miaka mingine yote faida ni ya kwake, lakini pia hata ardhi ni ya kwake. Nani atakuwepo wakati huo kuthibitisha kwamba tuliwekeana mkataba wa miaka 99 wakati vizazi vitakuwepo ni vingine? Kwa hiyo ardhi itakuwa automatic mmewauzia Wachina milele. Sasa mtu mwingine unakaa unamsikia anasema kwamba unajua hii ni nzuri tu wala haina shida. No, wanatukopesha au wanatulazimisha tulipe madeni wanayotulazimisha, ambayo walitulazimisha kuyakopa. Ndio matokeo yake ndio haya sasa. Kwa tusipokuwa tunaangalia watu weusi, tusipokuwa tunaangalia watu wa Afrika hasa katika hizi serikali zetu, hii tutakwama. Hilo tunatakiwa tulielewe vizuri zaidi. Lakini wametuletea mfumo wa fedha ya makaratasi instead of silver and gold. Kwa sababu zamani watu walikuwa wanatumia silver, walikuwa wanatumia dhahabu. Lakini leo hii tumeletewa mfumo wa fedha ya makaratasi. Nani amesema kwamba karatasi ni pesa? Nani ameongea? Mfano hapa na hii hapa, hii ni shilingi 5,000 ya nini ya Tanzania. Lakini unaambiwa hii ni pesa. Sasa okay, hii ni pesa kinamna gani? Wakati hili ni karatasi, linashuka thamani, linaweza kupanda thamani. Ndio maana unaona mara dola imeshuka, mara imepanda hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hii sio fedha, lakini wamekuja kutambulisha kwa mfumo huu ili waweke thamani kwenye hili karatasi, alafu tuondoe sisi thamani kwenye madini yetu, tuondoe thamani kwenye dhahabu na kwenye silver na hivyo. Lakini tukishaondoa thamani huko, sisi tuthamini haya makaratasi ili wao wachukue hivyo wanavyovichukua, ili wao wachukue rasilimali zetu. Hilo ni jambo ambalo sasa tunaona kabisa hawa watu wameweza kufaulu kuweka uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo. Ndio maana Afrika tumekwama, hatuna namna, hatuna pa kwenda. Hilo ni jambo la muhimu sana tuweze kulijua. Sasa naomba nisome hapa kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7. Anasema hivi: mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Mungu alituweka makusudi kabisa kwenye bara la Afrika, akaweka kila kitu kilichoko na kila kitu kinachotakiwa. Na katika kuweka kila kitu kinachotakiwa katika bara la Afrika, akatuweka na sisi wafalme kwenye bara la Afrika. Lakini wakaja watumwa ambao ni wazungu, wakaja wakaondoa ule utaratibu wetu. Walipokuja kuondoa huo utaratibu wetu, basi tumejikuta sisi tumekuwa watumwa, wao wamekuwa ni wafalme wa kutuamuru. Kumbuka pointi niliyokuambia, kuweka thamani kwenye makaratasi. Ili kwamba akili zetu zikishakuwa programmed kwenye hayo makaratasi, watatuletea makaratasi. Wakituletea makaratasi, sisi tutawapa dhahabu, sisi tutawapa almasi, sisi tutawapa diamond, sisi tutawapa madini tulionayo, tutawapa shaba, tutawapa madini yote tulionayo. Kwa nini? Kwa sababu wamefaulu hivyo kubadilisha uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo. Ndio maana nakumbuka mzee Gaddafi pia, sababu mojawapo iliyochangia waweze kumuondoa ilikuwa ni hii hapa, kwa sababu walipokuwa wanataka kununua mafuta na gesi pale Libya, yeye aliwaambia msiniletee makaratasi, mkitaka tufanye biashara, kwa sababu ninawapa mafuta, nipeni dhahabu ili mimi nibaki na dhahabu, ninyi chukueni mafuta. Wakaona huyu atawaamsha mambumbumbu waliolala huko Afrika, wacha tufanyeje? Wacha tumuue. Aliyekuwa rais wa Ufaransa alikuwa anaitwa Jacques Rene Chirac. Alikuwa former president wa France, wa Ufaransa. Aliwahi kusema hivi: tumemwaga damu Afrika kwa muda wa karne 4.5. Tuliwaibia rasilimali zao, halafu tukawaambia Waafrika si lolote wala si chochote. Kwa jina la dini tulizowapelekea tuliharibu utamaduni wao, na baada ya kujitajirisha sisi kwa utajiri uliokuwa ni mali yao, kwa sasa tunawaibia ufahamu wao kwa kuwapelekea elimu mbaya, elimu mbovu, miseducation na propaganda, kuwapumbaza wasiamke usingizini. Wazungu wamefaulu kutugawa baada ya Berlin Conference ile ya mwaka 1884 mpaka 1885. Walitugawa Afrika, walitugawa katika lugha, walitugawa katika utamaduni na wakatugawa katika pesa. Taelezea hapa kidogo. Wametugawa katika lugha, Leo rais wa Tanzania na rais wa Congo, DR Congo au Congo Brazzaville, au rais wa Kenya na rais wa Ivory Coast hawawezi wakakutana pamoja wakaongea kitu kinachoeleweka pamoja. Ni kwa nini? Ni kwa sababu rais wa Congo anaongea French, rais wa Tanzania anaongea Kiswahili na Kiingereza. Pengine rais wa Kongo Kiswahili hakijui, inawezekana anajua tu, na ni ukweli iko hivyo. Hata ukimwangalia Mheshimiwa Tshisekedi wa Kongo hajui Kiswahili, anachojua anajua ni Kifaransa nafikiri na Kiingereza, labda na lugha za kwao za asili, sijajua ni yeye ni wa kabila gani pale Kongo. Lakini je, hawa wakikutana waanze kupanga, unaona hapa kuna nini? Kuna tatizo la lugha hapa. Kwa nini? Kwa sababu wazungu wametugawa, yani nyinyi mtaongea lugha hii na nyinyi mtaongea lugha hii. There is no way mtakuja pamoja muanze kufanya kitu kama kitu cha pamoja. Ndio maana wataalam na wazalendo ndani ya Afrika kama Julius Malema wa South Africa aliwahi kusema tunatakiwa tufanye Kiswahili ndio kiwe lugha rasmi ya Afrika ili tuweze kuendesha mambo yetu. Lakini leo hii huyu rais wa Ivory Coast au rais wa Senegal anaongea lugha nyingine na huyu rais sijui wa Malawi, rais wa Zambia anaongea naye lugha nyingine. Hatuwezi kwenda kwa namna hiyo. Lakini ukiacha hiyo, wamekuja kwenye mifumo ya fedha. Tanzania ina fedha yake, Kenya ina pesa yake, Uganda ina pesa yake, Malawi ina pesa yake. Hakuna namna mtakuja mkae muungane. Kwa nini? Kwa sababu wameigawa. By that time, kumbuka bara lote la Ulaya wanatumia euro. Kumbuka Marekani nzima ni muunganiko wa nchi 54, ndio hiyo yanaitwa majimbo, wanatumia dola. Lakini sisi Afrika hivi vinchi 54, kila nchi kina pesa yake. Hapo wamefaulu kutugawa. Ehe. Na sasa tatizo kubwa la viongozi wa Afrika, hawapo kwa ajili ya watu wao, wapo kwa ajili ya wakubwa wao wa nje na kwa ajili ya matumbo yao. Hawapo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. No, nitakataa. Viongozi wengi wa Afrika wapo kwa ajili ya faida zao wao wenyewe. Nitasoma hapa kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 25 mpaka wa 27. Inasema hivi: lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa kwenu. Hapa ndio kuna pointi kubwa ambayo nitaka kuiongelea hapa katika hii mistari ambayo Yesu amesema kwamba mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Wengi wa Afrika ni wakubwa wanaowatumikisha watu wa hali ya chini. Lakini Yesu alisema no, isiwe hivyo kwenu. Nyinyi mkitaka kuwa wakuu, inabidi nyinyi ndio mwanze kuwatumikia watu wengine. Ndio maana tunaona katika mifano mingi tunaweza kuiangalia, Magufuli alikuwa ni mtumishi kwetu. Kwa nini alikuwa ni mtumishi kwetu? Alikuwa halali, sisi tunalala. Halali kwa ajili ya kupitia documents mbalimbali kuhakikisha kuwa nchi inaenda vizuri, kuhakikisha kuwa majambazi wale wa kutoka nje hawaji kutuibia hapa nchini kwetu. Hii yote ni kwa nini? Ni kwa sababu alikubali yeye kuwa mdogo atutumikie sisi ili awe mkubwa. Ndio ili ambalo Yesu aliliongea hapa. Alisema lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Kwa tunaona kabisa Magufuli alikuwa ni mtumishi wetu. Sio tu huyo, lakini kuna Thomas Noel Sankara yule wa Burkina Faso. Naye alikuwa ni mtumishi wa watu wa Burkina Faso. Ndani ya miaka 4 tu akawa amefanya mambo makubwa sana ndani ya taifa la Burkina Faso. Mtu aliyekuwa anakagua miradi kwa kutumia baiskeli, na ukizingatia Burkina Faso sio nchi kubwa sana, lakini ni mtu ndani ya miaka 4 alipanda miti milioni 10 ndani ya Burkina Faso. Aliamua kuwa mtumishi wa watu. Kuwa kiongozi sio kuwa wewe ndio watu wakutumikie. Tuna tatizo viongozi wengi wa Afrika, sisi ndio tunawatumikia wao badala ya wao watutumikie sisi. Kuna shida hapa. Mtu anakuja kukuomba kura, kuja kupiga kampeni, yuko mwenyewe. Akishapata kiti anakuja na askari, anaanza tena kukutishia, wakati wewe ndio ulimpa kura. Hii ndio shida. Kwa nini? Kwa sababu hawana utumishi ndani yao.
Wao wapo kwa ajili ya matumbo yao. Viongozi wa Afrika wengi tu wapo kwa ajili ya matumbo yao, hawapo kwa ajili ya kuwatumikia watu. Unatakiwa yani mtumishi wa watu halali, kama Magufuli alikuwa halali, yani anakaa anaangalia nifanye nini watoto wangu hapa waendeje, au hapa tuweke mkataba huu ukae namna gani, kwa sababu Magufuli alikuwa ni mtumishi wa watu, alikuwa ni mtumishi kwetu sisi. The same kama watumishi wa Mungu. Unaona, mtumishi wa Mungu halali kwa ajili ya hawa watu. Hata Biblia inaeleza, inasema watiini na kuwanyenyekea wale wanaokesha kwa ajili ya roho zenu. Kwa nini? Kwa sababu kuugua kwao hakutawafaa ninyi. Ilikuwa ni kuugua kwa Magufuli kusingetufaa sisi, kwa sababu alikuwa yeye amekubali kuwa mtumishi wetu. Ndio maana alikuja kwa unyenyekevu kabisa akaomba kura, na alivyoomba kura haji tena na askari na polisi kwamba sasa nimekuja, hebu nataka kukufunga wewe. No, alikuwa ni mtumishi, alikuwa hapendi mtu aonewe. Kwa nini? Kwa sababu alikubali ili awe mkubwa ni lazima akubali kuwa mtumishi wa kwetu sisi. Lakini Nyerere pia alikuwa ni mtumishi wa watu. Tunajua watu wanaojua historia ya Mwalimu Nyerere, aliitoa nchi wapi na aliamua kuwatumikia wananchi kweli kweli, na si tu kuwatumikia wananchi kweli kweli, lakini alifika mahali Nyerere mpaka anakufa haijulikani, yani hata hana utajiri wowote, tofauti na watu wengine ambao wanajilimbikizia pesa na vitambi huku. Watu wa Afrika yani hawajali kuhusiana na watu wao, wanajali kuhusiana na pesa tu. Ndio viongozi tulionao Afrika. Afrika haiwezi ikatoka kwa namna hiyo. Afrika haiwezi kuwa huru hata siku moja. Afrika itaendelea kuwa ni mtumwa wa watu ambao ni mabeberu. Inaumiza sana sana, na sisi ndio Waafrika wenyewe. Na mtu ukiongea, mtu mwingine anakuambia usiongee, haujui chochote, wakati yeye ndo hajui chochote kile. Gaddafi pia alikuwa ni mtumishi wa watu. Gaddafi ndio aliongea kwamba inabidi Afrika tuweze kutengeneza mifumo yetu ili vijana wetu wasitoke hapa kwenda kuomba kazi kule nje. Kwa nini? Kwa sababu huko nje wanakwenda kuomba kazi na kupewa kazi, wananyanyasika ndugu zetu wa Afrika wenzetu. Nenda huku huku Saudi Arabia, nenda huko Oman, yani unakuta kule kuna watu weusi wananyanyaswa. Gaddafi amekufa, Libya ikaanza biashara ya utumwa, watu wanauzwa hapo Libya. Ni kwa sababu tu tumekosa viongozi hawa ambao ni viongozi ambao wanatakiwa wawe watumishi wa watu, kuwatumikia watu, kuwaletea watu maendeleo. Jambo ambalo tulikuwa tukimsikia mfalme wetu Magufuli alipokuwa akiliongea kila siku, kila mara kwa mara kwamba mimi ni mtumishi wenu. Lakini tumekosa hiyo. Wanaosababisha migogoro Afrika ni nani kama sio wazungu? Na hii kwao ni biashara, na biashara hii wao inawalipa. Ndio maana migogoro kila kunapoitwa leo. Utumwa kwao ni biashara. Watu huku kwetu wanapokuwa wanakuwa ni watumwa, kwao kule ni biashara. Nilikuwa naona rais wa Ghana Nana Akufo-Addo alikuwa anawaambia vijana msipende kwenda Ulaya kwa sababu ni mtego ule. Na ni kweli watu wanatoka Libya wanaenda Ulaya na tunaambiwa wanazama ndani ya nini? Ndani ya ile Mediterranean Sea. Lakini ukweli sio kwamba wanazama ni ajali, no. Naambiwa kuna uhuni, kuna manuali huwa zinapita chini kwa chini, wanakuja wanadrill ile boti, alafu wakidrill maji yanaanza kuingia, inazama, alafu wanajitokeza eti wameokoa watu wachache. No, wanataka kuua watu. Kwa hiyo Afrika tusipojithamini hakuna wa kututhamini. Tunatakiwa tulielewe hilo ndugu zanguni. Leo hii ndani ya Afrika ya Kusini mtu mweusi anamuua mweusi mwenzake badala ya kwenda kumuua kaburu. Anapambana na mweusi mwenzake akidhani huyu ndo anasababisha maisha yake yawe ni mabaya, badala ya kwenda kupambana na kaburu aliyesababisha hayo mambo yote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumeharibiwa fahamu zetu, na hizi fahamu zilipoharibiwa zimekuwa programmed kwa namna hiyo, ndo Afrika haiwezi kutoka hapo tena, kwa sababu ya viongozi, aina ya viongozi wabaya tulionao, viongozi ambao hawajali kuhusiana na utu wa watu wao, viongozi ambao wao wanajiangalia wao, viongozi ambao wao wamekuwa ni wababe, ni wakubwa, yani hawajali kuhusiana na watu. Okay, labda nikuulize swali moja. Unakuta mtu Anapokea pesa nyingi kutokea nje ili awauze ndugu zake. Anapokea pesa nyingi kutoka nje ili awape bure migodi, awape bure rasilimali zilizoko huko Afrika. Sasa swali ni kuulize, labda na mimi niulize kama Yesu alivyouliza kwamba hivi kuna faida gani upate huu ulimwengu wote alafu uwauze ndugu zako? Yaani ndugu zako ya Afrika tutaweza kufaulu pale tu tutakapoweka utu juu, pesa zikawa chini. Lakini kwa huu mtindo wa kuweka pesa juu, utu haupo, ndio maana tunauana. Nakumbuka Vladimir Putin aliwahi kusema Afrika haitokaa iwe huru kwa sababu Waafrika wao kwa wao wanachukiana sana. Akasema Mwafrika mpe pesa, umwahidi na madaraka kidogo, umwambie nenda ukamuue ndugu yako, atamuua kwa staili ya kinyama ambayo haukuwahi kufikiri angeweza kufanyia hivyo ndugu yake. Ndio maana Afrika tumekwama, ndio maana Afrika hatupendani. There is no way tutapendana Afrika kwa sababu tu ya viongozi wa namna hii, viongozi ambao ni viongozi wabaya. Kwa hiyo ili tuweze kutoka hapo, kwanza tunatakiwa tuanzie hapa kwanza kwenye fahamu zetu, na viongozi wetu wajue kwamba wao wapo kwa ajili yetu, sio wapo kwa ajili ya matumbo yao, na sio wapo kwa ajili ya wakubwa wanaowapa kazi kule nje. Namna hiyo ndio tutaweza kutoka. Hauwezi ukaniambia leo hii mimi nina kila kitu eti ndio nahitaji mkopo kwa mtu ambaye hana hata kitu kimoja. Ndicho hicho kitu alichokiangalia. Angalia nchi inayoongoza kwa kuwa na shehena kubwa ya dhahabu duniani. Ni nchi gani? Ni Ufaransa. Je, wana migodi mingapi? Hata mmoja. Ni zero. Hawana mgodi hata mmoja. Lakini nchi inayoongoza kwa kuwa na migodi mingi Afrika ni Mali. Je, wana shehena ya dhahabu kiasi ngapi? Wana kilo ngapi? Hata kilo moja hawana. Kwa nini? Kwa sababu yote inachukuliwa inapelekwa nje. Hatuwezi kunini, yani lazima tuzuie sisi wenyewe, tuamue sisi wenyewe kwamba no, enough is enough. Basi nisiongee sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, ninakushukuru kwa kuendelea kunifuatilia. Karibu sana. Sisi ndio wenye kuikomboa Afrika. Hakuna mzungu atatoka nje aje kuikomboa Afrika. No, ni sisi ndio tunaweza kuikomboa Afrika. Kwa hiyo nikushukuru sana sana na asante sana kwa kuendelea kunifuatilia. Lakini kama ungetamani kutuchangia hapa IBM Channel, basi namba inayoonekana kwenye runinga yako hapo unaweza ukaitumia. Hiyo ni namba ya Airtel Money, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutuchangia ili harakati hizi ziweze kwenda mbele zaidi, ili tuweze kujifunza na kujitoa kwenye huu utumwa wa wazungu. Mfalme wetu alikuwa anasema hii nchi ni tajiri, hii nchi sio masikini, lakini unashangaa nchi nyingi tu za Afrika zinaenda kunini? Kwenda kukopa. IMF ndo wakuja kukopesha nchi za Afrika. World Bank wakuja kukopesha nchi za Afrika. Ni lini tutaamka? Ni lini tutaweza kutoka hapo? Ni lini tutakuwa huru sisi wenyewe? Basi mimi nikushukuru, uwe na wakati mwema. Asante.